Na uzoefu wa miongo mitatu ya siasa za vyama vingi umetujengea uwezo wa kutokukubali kukwamisha yanayoendelea ndani ya chama. Sio wengi wanaoelewa ukuu wa itikadi yetu ya utu. Hii ni nguzo yetu kuu, ni mapigo ya moyo ya chama chetu. Ndugu wanahabari, tarehe 16 Januari mwaka huu 2021, ilikuwa siku ya Jumamosi, chama chetu kilifanya kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa katika ukumbi wa Msimbazi Center jijini Dar es Salaam, na katika mambo makubwa ambayo tuliyajadili yalikuwa makubwa mawili. Moja ilikuwa ni tathmini ya uchaguzi wa mwaka 2020, lakini pili ilikuwa ni kujaza nafasi zilizo wazi ndani ya chama. Ndugu wanahabari, baada ya mjadala wa muda mrefu wa tathmini ya uchaguzi, Halmashauri Kuu ya Taifa ililaani kwa nguvu zote mauaji yaliyotokea katika uchaguzi mkuu. Tulifanya uchaguzi mdogo wa ndani ya chama, tulijaza nafasi ndani ya chama na tulitumia kwa mujibu wa katiba ya chama ibara ya 29 ibara ndogo ya 5 inaipa haki Halmashauri Kuu ya Taifa kujaza nafasi zilizo wazi ndani ya chama, na tulijaza nafasi zifuatazo. Moja, mweka hazina wa taifa tulimchagua Bi Susan P. Masele kuwa mweka hazina wa taifa na alichukua nafasi ya aliyekuwa mweka hazina ndugu yetu Mike Ayubu Karava. Mbili, tulijaza nafasi ya naibu katibu mkuu Zanzibar Amiri Mshindani. Amiri Mshindani alikaimu nafasi hii kwa kipindi cha mwaka mmoja, hivyo katiba haikumruhusu kuendelea kukaimu, na tuliamua kufanya uchaguzi na Halmashauri Kuu ya Taifa ilimchagua Amiri Mshindani kikatiba kuwa naibu katibu mkuu Zanzibar. Tatu, tulijaza nafasi ya naibu katibu mkuu bara na ndugu Anthony Kalistikom alichaguliwa kuwa naibu katibu mkuu bara baada ya nafasi hii kuachwa wazi na aliyekuwa naibu katibu mkuu dada yetu Rehema Sam Kahangwa. Na nne, tulijaza nafasi ya katibu mkuu wa chama. Nafasi hii ya katibu mkuu wa chama ilikuwa inashikiliwa na wakili msomi dada yetu Elizabeth Muhagama, na sasa katibu mkuu wa chama chetu ni Martha Rafael Chiomba. Ndugu wanahabari, pamoja na uchaguzi wa kujaza nafasi zilizo wazi, hapo awali halmashauri kuu ilifanya uchaguzi wa kikatiba kuwachagua wajumbe wa kamati kuu. Tulifanya uchaguzi wa kupata wajumbe 6 wa kamati kuu, wajumbe 4 kutoka bara na wajumbe 2 kutoka Zanzibar. Wajumbe wa 4, wawili wanawake na wawili wanaume, na wajumbe 2 kutoka Zanzibar, mmoja mwanamke na mmoja mwanaume kama ifuatavyo. Kutoka Zanzibar tulimchagua, halmashauri kuu ilimchagua Anthony J Nyoni na Leila Rajabu. Hawa ni wajumbe wa kamati kuu kutoka Zanzibar. Na kutoka bara, halmashauri kuu ya taifa ilimchagua Habiba Mohamed kuwa mjumbe wa kamati kuu, Boniface Mwabukusi kuwa mjumbe wa kamati kuu, pamoja na Mustafa Muro na Bi Joyce Mfinanga. Kwa hiyo kwa pamoja tunapata idadi ya wajumbe 6 wa kikao cha halmashauri kuu. Ndugu wanahabari, hayo ndio yalikuwa maazimio yetu ya halmashauri kuu ya taifa.